Tumsifu Yesu Kristo. Mmeamkaje? Wazima wa nusu wa robo? Wazima eh? Basi tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi karibuni ndugu zangu wapendwa. Nashukuruni kwanza kwa kunialika nije niseme na nyinyi. Ni heshima, mmeamini kwamba naweza nikasema kitu mkakielewa. Unajua nyinyi ni wasomi bwana. Kuongea na wasomi inabidi uwe makini kidogo. Huwezi kuongea tu hivi hivi. Basi haina neno. Lakini ukishakuwa mwanadamu basi unaweza ukaelewa chochote au ukafundishwa chochote. Sisi tunakuwa wanyenyekevu kujifunza chochote. Kijana na wito ndio mada mlioniomba niongelee. Kijana na wito. Katika mafundisho ya Kikatoliki, wito unaonekana kama sauti ya kimungu ya kuishi imani ya mtu katika hali fulani ya maisha. Ni sauti ya kimungu ya kuishi wito fulani, ya kuishi maisha fulani ya kiimani. Hii inaweza kujumuisha ndoa, inaweza kuwa maisha ya kitawa, ya wakfu, maisha ya useja ambayo kujitolea kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Lengo kuu la wito ni kupatanisha maisha ya mtu na mapenzi ya Mungu. Yaani lengo kuu la wito wowote ule ni kupatanisha maisha yako na mapenzi ya Mungu. Ni kama vile ukichukua mfuniko, tuseme mapenzi ya Mungu ni kama chupa, halafu mapenzi yako ni mfuniko. Unabidi ufunike, yani kama vile kuchukua mapenzi yako kuhakikisha kabisa yanaoana na mapenzi ya Mungu, alafu unaanza kuishi. Kwa hiyo wito ni lazima uwe ni lengo ni kuendana na mapenzi ya Mungu. Isiwe kwa lengo lingine tofauti. Lengo lingine tofauti sio wito huo, itakuwa ni kitu kingine tofauti. Lengo kuu la wito ni kupatanisha maisha ya mtu na mapenzi ya Mungu na kuchangia katika ujenzi wa ufalme wake hapa duniani. Na mwishoni basi tuzo mbinguni unapata. Kwa lengo kuu la wito wote ule, uwe wa ndoa, upadre, usista, tunasema utawa, uwe ni padre wa jimbo, padre wa shirika, basi lengo kuu la wito ni kupatanisha maisha ya mtu na mapenzi ya Mungu na kuchangia katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Kama wito wako haulengi hapa, basi hicho ni kitu kingine kabisa. Huo sio wito wa kimungu. Vijana wanapaswa kujua sauti ya Mungu inayowaita tangu wakiwa kwenye stage za ujana kabisa. Ni vizuri kuanza kuifahamu sauti ya Mungu tangu ukiwa stage kama sasa hivi. Kujua kwamba Mungu ameniita na ananipambania niende kwenye wito gani. Wewe mwenyewe kwanza unaanza kusikia tu ndani ya moyo wako, sijui niwe nani, niwe nani. Unaanza kuangalia kile kile unachopalilia. Mfano mimi mwenyewe tangu nikiwa tuseme kama darasa la 3 hivi, kuna wakati tulikuwa tuna watu wanasema padri, wanaita padri kwa sababu tulianza tukutumikie, wananiita padri, padri. Mimi ni kwanza nikaanza kujisikia vizuri kwamba watu wananiita padri, nikawa natumikia, najisikia kama padri kweli. Nikirudi nyumbani mama ananisifia, umemwona leo padri anatumikia leo, na mimi kichwa kina vimba kweli, najisikia raha. Natembea afu naanza kuongea ongea kama padri hivi, naanza kuiga sauti za mapadri. Na katika kukua kwangu hakuna mahali nilisema sijui nitaoa, niwe na mke wangu. Yaani mimi najielezea mimi mwenyewe. Hakuna mahali ambapo nishawahi kuwaza hivyo mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nikawa nimenyoka, nipalilia kile kitu ambacho Nilikuwa nakisikia ndani yangu ambacho pia kilikuwa kinasifiwa na watu wa nje mpaka nikawa padri. Kwa sababu tu tangu mwanzo na palilia tu. Sasa hata wewe kama kuna kitu unakisikia ndani mwako, endelea kukipalilia, endelea kumsihi Mungu akikamilishe. Kuna wengine pia unaweza kutana na wazo hili, lakini ukashangaa akabadilishia katikati. Kwa unasema mimi nitaoa, nitakuwa na mke wangu, mimi naenda kuolewa, sitaki. Ghafla unasikia moyo unasema, kwani usiwe sister? Unasema unajua ni kweli. Unaanza kuangalia unasema, Mungu, mbona tu niwe tu mtawa? Unasikia kweli kila siku ukijaribu kisali unaona sauti inakupeleka huko. Unasema kweli nitatuliza, nahitaji kusali, nitumikie Mungu maisha yangu, nijitoe maisha yangu kwa ajili ya Mungu. Unashangaa kidogo kidogo huyo, wale mmemaliza nao chuo, unashangaa ndio wako serikalini huko, sio wanafanya kazi wapi? Wewe ndio kwanza unavaa kitambaa, unatembea kule, unasema hey, nani yule? Si alikuwa chuo? Ndio. Alikuwa anatembea tembea kama sisi, unajua eh. Huyu jamaa alikuja kuishia kwa padri bwana. Jamaa alivyokuwa anakaa, unajua alikuwa anapenda sana charismatic bwana. Alikuwa yani mtu wa Mungu Mungu kweli. Japo kuna ambao hawakuonyesha chembe yote ya upadri wakiwa shuleni au chuo, lakini baadaye wakaja kuwa mapadri. Ndio hivyo neema ya Mungu inavyofanya kazi. Kwa hiyo sio lazima dalili zionekane kwa nje nje. Wito wa mtu ni sauti ya mtu na muumba wake ndani ya moyo wake. Unaweza kushangaa mtu akabadilisha. Kuna watu kwa nje mkimuona mnaona kabisa huyu anapaswa awe padri, lakini kumbe ndani ya moyo wake hana hata mpango. Nashangaa tunasikia hey, alishaoa bwana. Kwa vijana kutambua wito wao kunahusisha kutafuta kuelewa jinsi Mungu anavyowaita kumtumikia. Kwa hiyo kuelewa wito wako lazima ujue jinsi Mungu anavyokuita wewe umtumikie. Utaratibu huu unajumuisha maombi na mwelekeo wa kiroho na kujihusisha katika maisha ya kijumuiya, maisha ya kupenda kusali. Kuna jumuiya, kwa mfano sasa hivi jumuiya ya wanafunzi wa vyuo vikuu, mmeamua kukutana kipindi hiki cha Easter ili msali pamoja, mkae pamoja, mdiscuss mambo yenu, mjifunze baadhi ya mambo. Yote haya yanajenga wito sana. Wapo mapadri wengi, wapo masista wengi walikuwaga viongozi si wa TMS hiyo ya kwenu YCS. Walikuwa hivyo, walianza hivyo hivyo kama utani tu. Kwa hiyo ndivyo Mungu anavyoita. Kwa hiyo kutambua wito wako unahusisha kutafuta kuelewa jinsi Mungu anavyowaita kutumikia. Utaratibu huu unajumuisha maombi, mwelekeo wa kiroho na kujihusisha katika maisha ya kijumuiya. Ni juu ya kutafuta matamanio ya talanta ambazo Mungu ameziweka ndani ya moyo wako ili uweze kuzitimiza vizuri. Sasa ili kuongea kuhusu wito ni vizuri tuongee kuhusu, lazima tusaiti kwenye Biblia. Hatuwezi kuongea tu kutoka hewani. Lazima tusaiti maandiko matakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Tutachukua huu mstari ndio utatusaidia kusafiri kuongelea kijana na wito. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Mstari unasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tarudia tena, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Katika kutafakari mada yetu juu ya kijana na wito au vijana na wito, nimeamua nianze kwa kutafakari pamoja mstari huu Wa Mtume Petro kwa watu wote. Aya hii inaangazia wito maalum wa muumini Mkristo. Sasa dunia inaoza kwa dhambi, inahitaji mtu wa kuilluminate, inahitaji mtu ambaye atatoa mwanga ili watu waweze kuacha dhambi. Sasa huyo mtu nani? Ni mimi na wewe. Mungu anamuita kila mtu kwa kusudi na utume wa kipekee maishani, na kusudi hilo ni kuwatangazia na kuwapatia wengine fadhili. Mojawapo ya nyimbo utakazoimba, nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi, kila mahali pana fadhili za Bwana, kila kona. Sisi wote watu, unaona magari, nyumba, zote hizi ni fadhili za Bwana. Hakuna mtu alikuja nacho hapa. Hata sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Zote hizi ni fadhili za Mungu. Sasa mwanadamu anaumbwa na Mungu ili kuzigawa hizi fadhili kwa watu wengine. Unaweza kuitwa kipekee katika wito wa ndoa, katika wito wa upadre, katika wito wa utawa, kumtumikia Mungu. Kwa Mungu anamuita kila mtu kwa kusudi na utume wa kipekee maishani, na kusudi hilo ni kuwatangazia na kuwapatia wengine fadhili. Yaani hakuna wito ambao ni wa kujitumikia mwenyewe hata kidogo. Yaani hakuna wito ambao ni kwa ajili ya kujitumikia wewe mwenyewe. Kila wito ni kwa ajili ya kutumikiana, ya kumtumikia mwanadamu mwenzako, iwe ndoa iwe nini. Wito kwanza, ile kwenye ndoa kuweza kuishi na mwenzako tu, huko ni kutumikiana huko. Uvumilivu, kuweza hata kuvumilia madhaifu ya mwenzako ni kitu kizuri sana, sio ni sadaka kubwa sana, sadaka ya kutosha kabisa kwa kweli. Hata mimi mwenyewe huwa pamoja na upadri wangu huwa nawawaza watu wa ndoa, mimi nawasifu kwa uvumilivu, kwa uvumilivu wao. Yani nawasifia kwamba yani unaoa mtu unakaa naye kitanda kimoja, mnalala kitanda kimoja. Mimi ninapopenda kulala mwenyewe najijiachia, halafu ghafla mnaenda kulala na watu mtu ukijigusa huyu hapa, ukifanya huyu hapa, ukifanya huyu hapa. Mungu, mimi nasema Mungu, afadhali tu nikae zangu kivyangu vyangu. Hata wakati mwingine najisema afadhali nimekuwa padri jamani. Yeye ni kulala kama hajapiga mswaki unamsikia, kama ni kijasho hicho hapo, sio nini. Mimi mwenyewe nasema yani kae zangu kifaza faza sana kivyangu vyangu. Mimi sikwambii uniige mimi. Mimi nimeongelea nafsi yangu, lakini itategemea wewe mwenyewe unataka nini. Lakini ni maisha ya uhuru, ni maisha ya amani pia, ambayo unatumia muda mwingi kutumikia wanadamu wenzako. Lakini maisha ya ndoa unaanza utume hapo hapo nyumbani. Japo hata sisi tunaanza utume hapo hapo nyumbani kutumikia ndugu zetu, lakini angalau ikifika kuondoka kila mtu anaenda chumbani kwake. Lakini wewe kwenye ndoa mkishakula ikifika kuondoka mnaenda chumbani kwenu. Sisi tunaenda, kila mtu anaenda chumbani kwake, nyinyi mnaenda chumbani kwenu. Kitanda kimoja, sehemu ya agano, mnalala hapo, upende usipende. Nikupeleke kwa baba paroko. Ulipelekwa kwa baba paroko ukapigiwa vigelegele, gharama vigelegele vyote hapo. Jasho asijui viatu vyake vinatema hapo hapo mpaka ieleweke. Kwa hiyo wito wa ndoa ni sadaka, sio mchezo, ni sadaka, ni sadaka. Mimi tena nimekaa parokiani, nilikuwa paroko karibu miaka 7. Kwa hiyo ninajua vita vya wanandoa. Mtu anatokea huko anakuambia father, father, dada anakuja kuambia father, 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 baba, baba, baba nimechoka. Baba nimechoka, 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 nimechoka. Nataka nikapumzike. Baadaye unasema, hey, kuna nini mwanangu? Yaani baba, yaani nimemkamata mume wangu, simu yake nimekuta kuna message, kuna dada sijui nani, kuna mama fulani, bora hata angekuwa hata mmoja baba, wako karibu wanne watano. Alafu nimekamata na nimepiga picha baba, namuonyesha, anasema sio yeye. Yaani baba, nasikia kufa, nataka kwenda nyumbani. Naomba nikapumzike. Enough is enough, I have to go. Moyo nasema bora hata sijaoa. Kimoyo moyo lakini. Sasa Kumbe ni mbinde hivi. Ni father, mume wangu amerudi baba, amelewa. Amekuja baba, amelala na viatu. Hi? Amelala na viatu. Amelala na viatu. Yaani ana paroko. Basi tuendelee tu. Kwa hiyo wito huu unahitaji majitoleo makubwa sana. Unahitaji sadaka, sio mchezo. Kwa hiyo hakuna wito ambao ni kwa ajili ya kujitumikia mwenyewe. Kila wito ni sadaka ya kumtumikia mwenzako. Kwa hiyo hakuna wito ambao ni wa kujitumikia mwenyewe. Wito wako ni lazima umtumikie mwenzako. Wito huu unaweza kudhihirika kwa namna mbalimbali kama vile ndoa, maisha ya kitawa, upadre, ukuhani au kuhudumu kwa kujitolea kwa ajili ya wengine. Kuelewa na kutambua wito wa mtu ni safari inayohusisha maombi. Lazima safari yako ihusishe maombi. Kuelewa na kutambua wito wa mtu ni safari inayohusisha maombi, tafakari tena na mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na wapo wengi wanaoteseka sasa kwa sababu hawakutumia muda kujielewa vizuri au kuelewa wito wao vizuri. Kuna watu wanateseka sasa hivi. Na wewe angalia, tumia muda huu wa ujana kuchambua wito wako vizuri. Tena ukiwa unasali na kumshirikisha Mungu ili ujitambue. Usiende tu kwa sababu unaona tu kunapendeza na nini, sikilizia nafsi yako. Wapo wengi wanaoteseka sasa kwa sababu hawakutumia muda kujielewa na kuelewa wito wao. Yaani kwa namna hawajui ni kwa namna gani Mungu amewaita ili wapate kumtumikia yeye. Hawajui. Hawakujua. Kwa hiyo wewe kama kijana sasa hivi tumia muda wako, tafakari vizuri, chambua wito wako vizuri ili ujue hivi Mungu ananitia wapi sasa hivi? Hivi ananitaka nifanye nini? Sasa tuchambue vizuri huu mstari wa waraka wa kwanza kwa Petro sura ya 2 mstari wa 9 ambao tumeusoma, tumesema, unasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tuchambue huu mstari sasa. Waraka huu wa kwanza wa Mtume Petro uliandikwa na Mtume Petro. Hiyo ujue kwanza. Uliandikwa na Mtume Petro kwa Wakristo wa mwanzo waliokuwa wakikabiliana na mateso huko Asia ndogo au Uturuki ya sasa hivi. Sikia, Asia ndogo ni Uturuki ya sasa. Barua hii inalenga kuwatia moyo waumini kusimama imara katika wito wao wa kumtumikia Mungu licha ya majaribu na kudhulumiwa na kutengwa na kunyanyaswa. Katika mstari huu Petro anawaambia kwamba wito wenu wa kwanza, yani wajibu wenu nambari moja, ni kumtumikia Mungu. Ukichunguza mstari huu utagundua kwamba Petro anatumia lugha ya Agano la Kale, lugha kama uzao mteule, taifa teule lililokuwa ni taifa la Israeli, ili apate kuwaelezea waelewe vizuri nini maana ya kuitwa na kumtumikia Mungu, kwamba nyie ni taifa teule, wateule wa Mungu, ili waweze kumwamini Mungu. Hadi leo Wayahudi wanajiita kuwa wao ni taifa teule, the chosen race, the chosen one. Petro anaposema kwamba ninyi ni uzao mteule, anamaanisha kwamba uteule huo tunaupata kupitia Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye anayetuteua, na sio kupitia Ibrahimu kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Yesu ndiye anayetufanya tuwe, kwa njia ya ubatizo sisi tumekuwa the chosen one, the chosen race. Yaani kwa ufupi anamaanisha kwamba kila anayempokea Kristo basi anakuwa mmoja ya mwanachama katika ukoo wa uteule wa Kristo. Sisi tunaitwa kwa jina la Kristo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Na ukishaitwa Mkristo, maana yake wewe ni mali ya Kristo. Unaitwa nani mwanangu wewe mbele? Jina lako?
Eliza nani? Eliza William. Wewe unaitwa Eliza William. William ni baba. Manake umeitwa kwa jina la baba yako. Eliza William. Manake baba yako ana full mandate juu yako. Sisi ni wa Kristo. Kristo ana full mandate juu yetu. Masai kutaka kuonyesha kwamba huyu ng'ombe ni wa kwake, anampiga chapa. Kumpiga chapa manake huyu ni wangu. Hakuna mtu anaweza kuniibia. Sasa sisi wa Kristo kwa njia ya ubatizo tunapigwa chapa sasa. Tunaitwa kwa jina la Kristo. Eliza anaitwa Eliza William. Manake baba yake ana uwezo wa kumuulizia popote kwa sababu ni mwanae. Sisi ni wana wa Kristo, wana wa Mungu. Tukipotea na uwezo wa kuulizia tuko wapi? Kwa sababu ana mandate juu yetu. Ukiolewa, kuna ambaye ameolewa hapa? Mbona mfanya tuashumu? Ukiolewa si unaitwa kwa jina la mwanamke, unaitwa kwa jina la mumeo. Nani hapa anataka kuolewa? Anapenda kuolewa? Kina dada, nyosha mkono. Mungu tunakushukuru kwa kutupatia masista. Nani ambaye katika ndoto yake anajua Mungu akimbariki ataolewa? Nyosha mkono, usiogope. Tuashumu. Wewe mwanangu uliyenyosha mkono hapo. Tuashumu mume wako anaweza kaitwa nani? Sema tu, yani tuashumu jina la mume wako. Ashumu, yani tuna jamani, hakuna cha unacheka nini? Mbona vitu vya kawaida tu. Huyo hapo, huyo mwingine huyo. Huyo ndio amenyesha yeye. Tuashumu jina lake nani? Hata ukimtaja boyfriend wako, hata kama hauna, wewe taja jina lolote. Johnny. Basi tuashumu Johnny. Haya. Tuashumu kama ni wewe unaitwa nani? Angelina. Angelina John. Ukisema Angelina John, maana ikiwa ni mume wake sasa. Maana mume wake ana full mandate juu ya mke wake. Maana ikitokea John amemkuta Angelina akiwa na mwanaume mwingine, yani John ana uwezo wa kuleta noma ya hali ya juu. Yeye anasema noma ya hatari. Kwa sababu yule ni mali yake. Ana full mandate. Angelina anaitwa kwa jina la mume wake. Sisi tunaitwa kwa jina la Kristo, wa Kristo. Tukibatizwa tena tunaitwa kwa jina la Baba. Tunaitwa kwa jina la Baba yetu. Sisi ni watoto wa Baba. Kwa hiyo Baba ana full mandate juu yetu. Baba ana full mandate juu yetu. Kwa hiyo hatuna ujanja wowote. Tukipotea lazima tutafute. Ni baba yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, Petro anamaanisha kwamba kila anayepokea Kristo basi anakuwa moja ya mwanachama katika ukoo mteule. Yaani kanisa, yaani unakuwa ni sehemu ya kanisa, ni sehemu ya mwili wa Yesu. Na hivyo basi anapaswa kweli aishi kama mteule. Ukiwa mteule unaishi ukijua ni chosen one, kama mpakwa mafuta wa Bwana. Aishi kuendana na wito huo alioitiwa. Waamini kwa kipindi cha Mtume Petro walikuwa mchanganyiko na Wayahudi na wasio Wayahudi kipindi hicho. Kwa kutumia maneno kama vile ukoo mteule na ukuhani wa kifalme, Petro anasisitiza umoja na utambulisho wa waamini kama watu wa Mungu. Yaani upendo wa Kristo unavuka mipaka ya kikabila na kitamaduni. Yesu akishatuita, nyie mko tu hapa mnajiita Wakatoliki. Hatujalishi wewe umetoka kabila gani, umetoka sijui nani, tunajiita Wakristo. Haijalishi wewe umetoka sijui wapi huko mbali huko, sisi ni Wakristo. Ni ukoo mteule, taifa takatifu la Mungu. Kwa hiyo tumeitwa hivyo ndugu zangu. Petro, umoja huu anaozungumzia Petro ulikuwa muhimu sana katika mazingira ambapo Wakristo walitengwa na kuteswa. Hivyo kama wasingalikuwa wamoja wao kwa wao, hali yao ingekuwa mbaya sana. Kwa hiyo Petro anawakumbusha kwamba nyinyi ni wateule wa Mungu, shikamaneni, ishini wito wenu.
Msiigeige tabia za kipagani, msiigeige tabia nyingine ambazo sio za Kikristo, kwani watesi wao wangepata nguvu zaidi za kuwaangamiza, na hili lingesababisha wao washindwe kuishi wito wao vizuri. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho kitawafanya muweze kushinda kwenye maisha sio utengano, ni kushikamana. Mkishikamana, shetani anaogopa kuwavamia. Lakini ukijitenga, ukikaa peke yako peke yako, anakuwa na nguvu sana ya kukushinda. Kwa hiyo basi ni rahisi kuangamiza, na hili lingesababisha wao kushindwa kama wangeamua kujitenga. Lakini wakikaa pamoja, wakiishi wito wao vizuri, hawawezi kushindwa kumtumikia Mungu, watashinda tu kumtumikia Mungu vizuri. Sasa ndugu zangu, nichambue sasa hili somo la waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Nilikuwa natoa tu hiyo inaitwa biblical background, kwamba Petro aliandika haya maneno katika mazingira gani? Katika mazingira ambapo wapagani na watu wasiomwamini Mungu walikuwa wanawachukia Wakristo. Kwa hiyo Wakristo walikuwa na wamepata kutengwa tengwa sana. Petro anawaambia, jamani, jueni kwamba nyinyi ni taifa takatifu, wateule wa Mungu, tena watakatifu wa Mungu. Shikamaneni, ishini wito wenu vizuri ili muweze kushinda. Na hata wewe haya maneno lazima uandikiwe, kwa sababu huko chuoni unakokaa kuna watu wa dini mbalimbali, kuna watu wa mazingira mbalimbali. Ishi wito wako vizuri. Wewe ni taifa takatifu. Wewe umepokea Ekaristi, umebatizwa, ulikuwa mtoto wa Yesu, ulianza maisha, ulianza kutumikiwa kwa mdogo mdogo, ukapata zile tunu, umepata wazazi ambao walikuground kwenye imani. Kuna watu tangu wakiwa na wazazi wao wamekuja chuo, yani walikuwa kanisani, akikosa we, mbona hujaenda kanisani? Sitaki kuona mtu ndani. Tayari umeenda kanisani. Lakini sasa umeenda chuo ambapo hakuna mtu anakufuatilia, ni wewe mwenyewe. Unatokea tu hostel wewe mwenyewe na kwenda. Sasa ni juu yako, utakaa na watu ambao hawaendi kanisani. Ukiwaangalia unafikiri labda wana enjoy sana, kumbe hata hamna kitu wanachoenjoy. Huwezi kuenjoy nje ya imani yako. Huwezi kuenjoy nje ya Mungu. Wale wanaojiona wako free, sio free kama unavyofikiria. Wana mateso yao, lakini amani ya kweli inakuja kwa wewe kuwa na muungano mzuri na Mungu. Kwa hiyo kama Petro anapowaeleza kwamba waishi wito wao vizuri wakiwa katikati ya wapagani na watu wasiomwamini Mungu na watu wenye tabia zao, ndivyo na wewe mwanachuo upo katikati ya watu ambao wana tabia tofauti tofauti. Utakutana na watu ambao pengine wameshapambana na maisha huko, hawajui kwa nini, wala mara ya mwisho kwenda kanisani hata hawajui lini. Kwanza wanaendaga mara moja moja. Wewe sasa umetokea zako huko, ulikuwa mwaminifu mbele ya Mungu, wazazi ni watu wema, kila siku jioni hamwezi kulala bila kusali. Tabia kama hizo zipo ndani ya moyo wako kabisa. Kwa hiyo usiziue hizo tabia. Kwa wewe kuja shule, kwa wewe kuja chuoni, usiue zile tabia njema ambazo ulizipata kutoka kwa wazazi wako. Kuna watu mmelelewa vizuri kweli. Kuna watu ambao mlikuwa hamkai saa 12 kamili mpo nyumbani. Sasa hivi hakuna mtu anakuangalia saa 12, sijui ni wewe. Lakini kwa Dar es Salaam na foleni hii unaweza ukachelewa hivi na pale. Lakini nikuombe, tambua wewe upo kati kati, kama Yesu alivyosema, ninawatuma kama kondoo ninyi, ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Yaani wewe kondoo katikati ya mbwa mwitu, unatakiwa uwe makini sana, yaani mno mno, ili uweze kuishi huo wito. Kwanza wito wa kwanza ni wito wa ubatizo, ule jinsi ulivyobatizwa kama Mkristo Mkatoliki. Kuna dini mbalimbali huko, kuna watu wanaimba, kuna nyimbo zinapendeza pendeza, wakati mwingine unatamani kwenda huko. Hapana mwanangu, kaa nyumbani kwako, kaa kwako. Hakuna mtu anaweza akatoka nje ya dini yako akakuelezea vizuri kuhusu dini yako wewe. Imani huja kwa kusikia. Huko unakoenda kujaribu jaribu kusikiliza sikiliza vitu, watakupatia doctrine zao, mwishoni utajikuta umeshazama, umeshaenda huko. Kwa hiyo simama imara. Upo katikati ya sehemu ambayo ni umezingirwa na simba kila mahali. Kila mtu anakutamani ujiunge kwenye dini yake. Basi uchambuzi zaidi wa kiteolojia kuhusu mawazo muhimu katika hili somo.
Na waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Jamii iliyochaguliwa, mzao mteule, chosen people. Waamini huchaguliwa na Mungu kwa kusudi maalum, sio kwa msingi wa kikabila, lakini kwa uchaguzi wa kimungu. Mungu anaweza kumchagua mtu yeyote mahali popote, si kwa sababu wewe ni kabila lako, si ni wapi hapa na kwa sababu wewe ni Mungu ameamua kukuchagua hivyo. Sasa ukuhani wa kifalme, tumesikia kwenye hili somo kuna anataja ukuhani wa kifalme. Kazi ya kuhani ni kuwa kiunganishi, yaani kupatanisha kati ya Mungu na wanadamu. Kuna mtu mwenye Biblia? Kuna mtu mwenye Biblia kwenye simu au hata fungua Walawi sura ya 5 mstari wa 10. Walawi sura ya 5 mstari wa 10. Ukuhani wa kifalme, kazi ya kuhani ni kuwa kiunganishi, yaani kupatanisha kati ya Mungu na wanadamu. Yaani kazi yake ni kupatanisha wanadamu na Mungu. Ndio kazi ya kuhani, katikati, iko hapo katikati. Walawi sura ya 5. Ngoja tupatie, ngoja tupatie maiki mwanangu. Tupatie maiki ili tusikie vizuri. Leo tutakuwa tunaongea kwa nani? Kwa mfano halisi, yani tunaongea kwa uhalisia. Haya. Sila sio kijana mkubwa kivile. Njoo njoo njoo. Huyo alikuwa mwanachuo tu. Sina wewe ulikuwa mwanachuo vile vile. Si ndio?
Ndio.
Huyo hapa anaitwa Sister Ansila wa shirika la dada wadogo. Huyu hebu ongea kidogo kwa kusikia. Kwa nini umekuwa sister jamani? Au ulikosa mchumba mwenzetu?
Mapendo daima. Si kwamba nilikosa, lakini Yesu alinivutia zaidi. Lakini na kama anavyosema Father, nalikuwa kama nyinyi, nalivaa kama nyinyi, lakini Yesu akasema njoo. Kwa hiyo ni si kwamba, yaani katika maisha ya wito, wengi tunatamani kuolewa na kuoa, si ndio? Yaani mtu huwezi ukaishi tu dada, lazima uwe na malengo kwamba natamani kuwa mama wa familia, natamani kuwa na maisha ya namna fulani. Lakini unapojiachilia, mwambie Mungu, mimi ni chombo chako, nitumie vile wewe unavyotaka, atakupeleka. Ili mradi ukiishi vizuri wito wako wa kwanza. Wote tumepewa wito wa maisha, uhai. Wa pili, ukiishi vizuri ubatizo wako na masakramenti yote, then mengine Mungu atakuendeleza. Mapendo daima.
Daima. Haya, utaketi hapo, nitakuwa nakusumbua sumbua sister ili kutolea mfano wasisahau. Kwa hiyo lengo la wito, unaona mimi hapa nimevaa kanzu kwa mfano. Ina maana nimeshindwa kutafuta hata suti nije nayo? Hapana. Sister hapa hutaka muone na dera milele yote. Yaani dera sijui atoboe masikio, atembee, ajipake lipstick, atembee kama kinyao kimetoroka kwenye damu. Hakuna. Utamuona hapa akiwa hivi hivi mpaka siku Mungu anamuita duniani. Ameamua kujilipua na ameamua hivi. Sasa lengo kuu la wito wowote ule, ukimuuliza sister, ni utakatifu. Yaani lengo ni, yani ni ametenga tu maisha yake kwa sababu nataka kuwa mtakatifu. Taifa takatifu. Lengo kuu la maisha ya kanisa ni utakatifu. Na ili tupate kumtengenezea Mungu taifa takatifu, lazima sisi wenyewe tujitoe kuwatafuta watakatifu, kuwaunda watakatifu duniani. Na unawaundaje watakatifu? Kwa wewe kuishi wito wako vizuri. Watu wana tabia ya kuangalia zaidi unavyoishi kuliko unavyoongea. Ukiishi vizuri unakuwa mfano. Kuongea bila kutoa mfano, wanafunzi wengi huwa hawaelewi. Lakini kuna mifano mingine huwezi kuitoa, inabidi uongee tu. Kwa mfano ukiambiwa ukinywa sumu utakufa, nasema mbona tujaona mfano wowote? Toa mfano hapo tuone jinsi unavyokufa, alafu unywe ufe. Aseme ndio utakufa kama hivi, rudi sasa. Hauwezi kurudi.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kutolea mfano kama hiyo, lakini kuna maisha ya utakatifu ambayo ukiishi vizuri watu wanapenda zaidi. Kwa hiyo lengo kuu la maisha ya kanisa ni utakatifu, na ili tupate kumtengenezea Mungu taifa takatifu lazima sisi wenyewe tuishi kitakatifu. Waamini wametengwa ili kuishi kulingana na viwango vya Mungu, yaani viwango vya kitakatifu na sio kwa viwango vya wasanii fulani. Unajua kuna watu wanapenda sana kuigaiga wasanii. Yaani wewe hakikisha kwamba unaiga watakatifu. Na siku zote uwe na rafiki yako mtakatifu. Unasema ukiwa na urafiki na mpishi jikoni sio rahisi kukosa chakula. Kwa mfano kama besti yako ni mpishi na yuko zamu, yaani kama unacheza huko nje unacheza ukiwa unajiamini. Ah, jamaa hata niachia tu, hata kama hawezi kunimalizia. Najua tu nitaachiwa kwenye sufuria, nitaenda jikoni au atanifunikia mahali. Unajiamini. Sasa kuna watakatifu wako mbinguni, ndio jikoni kwetu huko. Ni vizuri uwe na watakatifu kama kina Padre Pio, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Benedikto. Kuwa na devotion kwa mtakatifu fulani, best yako ambaye yuko jikoni. Unajua kabisa huyu yuko huko hata nisahau. Ujiamini kwamba mimi napambana kiroho, lakini najua best yangu ananiombea. Sitakosa msosi. Nisije nikakosa mbingu. Kwa hiyo jitahidi wewe kama mwanafunzi unayesali, unayesoma, hakikisha kwamba una besti yako mbinguni. Uwe na mtakatifu wako mbinguni anayekuombea ambaye yuko jikoni. Kwa hiyo waamini wametengwa ili kuishi kulingana na viwango vya Mungu, yani viwango vya kitakatifu na sio kwa viwango vya wasanii fulani au watu maarufu. Kwa kiwango cha Mungu huku kikimwakilisha utakatifu, kikiwakilisha utakatifu katika maisha yao. Yaani wewe kiwango cha Mungu ni kile muwe watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hicho ndio kiwango cha Mungu. Hakuna kiwango kingine. Mungu ni utakatifu wenyewe. Sasa sisi tunaitwa kuishi huo utakatifu. Kiwango, useme mimi nataka nifanane na Ronaldo, nataka kuwa Messi, nataka kuwa kama nani? Lamine Yamal, nataka kuwa kama Mbappe, nataka kuwa kama nani? Tutaje hata watu wa huku Tanzania jamani, eh? Nani? Pacho. Patso. Panzu. Panzu ndio nani jamani? Mimi sio mpenzi wa michezo za nini. Vyovyote vile. Lakini kuna standard ambazo unapaswa uzipi. Mimi nataka kuwa kama Mtakatifu Rita wa Kashia. Nataka kuwa kama Padre Pio. Nataka kuwa hivyo. Ndio viwango vya kiutakatifu. Watu waliofanikiwa hapa duniani. Nataka kuwa kama Diamond, sawa? Katika lipi? Pengine katika tabia zake nzuri au mbaya. Unaweza kufanana na mtu fulani kwenye tabia nzuri, lakini lazima hizo tabia zikulengeshe kuelekea kwenye utakatifu wa kimungu. Haya, tukichambua tena watu wa milki ya Mungu, kama nilivyowaambieni, kumilikiwa na Mungu. Watu waliomilikiwa na Mungu, watu wa milki ya Mungu. Wakristo ni mali ya Mungu na wanathaminiwa naye. Na hii ndiyo maana ya sakramenti ya ubatizo. Lengo lake ni kutufanya uwe mali ya Mungu, na jambo hili huonyesha upendeleo mkubwa uliopewa na Mungu. Kwa hiyo sisi ni watu wa Mungu, mali ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake. Maneno haya yanatueleza wajibu wa wito wa kila mteule kwamba ni kuzitangaza fadhili na upendo wa Mungu duniani. Huwa katika vijilia ya Pasaka, baada ya somo la kwanza toka kitabu cha Mwanzo kuhusu uumbaji, huwa tunaimba nchi imejaa. Wale wanasemaga, kuna mwalimu mmoja alikuwa anasema, anaimbisha nota, sema anaanza nchi imejaa mifare dotido. Maana kila mahali pamejaa mifare dotido. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kila mahali kama nilivyowaambia ni pamejaa fadhili za Bwana. Kazi ya Mkristo ni kuwatia watu moyo ili wapate kuziona hizi fadhili za Bwana zilizoko ulimwenguni, hizi baraka za Mungu ambazo zimejaa ulimwenguni. Wapo watu ambao wamekata tamaa, na ndio maana ujumbe wa Jubilei 2025 ni mahujaji wa matumaini. Na hii mahujaji wa matumaini, Baba Mtakatifu Francisco aliandika Barua yake inaitwa kwa Kiingereza The Bull of Indication, kutoka kwenye, ametumia mstari wa Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Tumaini halikatishi tamaa. Kwa nini halikatishi tamaa? Lazima tujue tunaposema Kristo tumaini letu. Kuna watu duniani wamekata tamaa sana, wamekata tamaa mno mno mno. Sasa katika kukata tamaa, Baba Mtakatifu anaandika hivi, anataka kuwatia moyo kwamba tunahiji, sisi mahujaji, kama vile wana wa Israeli walipotoka Misri wakatembea jangwani wakahangaika, walisafiri wakiwa na tumaini la Mungu na nguzo ya wingu mchana, nguzo ya moto usiku. Wanatembea wakiwa kama mahujaji wakielekea katika nchi ya ahadi. Ndivyo na sisi wa Kristo tunaelekea maisha ya mbinguni. Sisi ni mahujaji, tuko hapa duniani tunaelekea mbinguni, mahujaji wa matumaini. Na tumaini letu haliwezi kukatishwa tamaa na kitu chochote. Tunaweza tukakutana na maisha magumu, ukacheki shuleni huko ukaona bumu yenyewe hamna, hata ukilipokea unaona kama limeyuka dakika mbili, hata huelewi. Unaamua kula mlo mmoja tu, katikati hapo kuna maji mengi yatanyweka mengi sana. Big G kutafuna tafuna kila wakati, kudanganya mdomo na tumbo kwamba kuna kitu kinatafuna kinakuja, kumbe hamna kitu, ni mchuzi tu. Yote hayo unaweza kufika mahali ukaona watu wengine wana enjoy maisha, wamevaa nguo mpya kila siku, wanapendeza, wewe mwenyewe ndio umevaa viatu vyako kutoka navyo pengine kule Songea kule, umekuja navyo vimeshakauka mpaka vinaangaliana, unajiona yeye Mungu nitatoboa kweli? Kujaribu kuulizia mama, uliza hata unasikia hatuna kitu mwanangu. Unakata tamaa, unaona kama sijui nifanyeje, sijui nianze uhuni, sijui nianze kufanyaje. Unaweza kukata tamaa ukajiona bora hata nife. Baba Mtakatifu Francisco anakuambia wewe ni kiumbe, tumaini letu lipo kwa Kristo. Lazima uweke matumaini kwa Kristo, usiwe na hofu. Safiri katika maisha ya imani ukiwa na tumaini, na tumaini letu ni Kristo, kama tunavyosema tumaini Kristo, tumaini letu. Umuhimu wa aya hii katika wito wa vijana. Kwa nini nimechagua hii aya? Umuhimu wake sasa katika wito wa vijana. Waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 9, umuhimu wake, utambulisho na kusudi lake. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 mstari wa 9 unawatia moyo vijana wa Katoliki kuelewa utambulisho wao wa kipekee. Yaani wajitambue kama sehemu ya jamii iliyochaguliwa. Yaani ujue kwamba hawa watu wanaoambiwa kwamba ninyi ni taifa teule mliochaguliwa, watu wa milki ya Mungu. Vijana wa Katoliki lazima wajue na wao pia wako sehemu ya hilo, huo ujumbe. Hizi Petro anapoongea hivi, tambua wewe kama Mkatoliki, Mkristo, tena unatakiwa ujue kwamba wewe ni mmoja wapo wa watu wanaoambiwa hivyo, kwamba wewe ni taifa teule, ni mteule. Tambua kwamba wewe ni jamii iliyochaguliwa na unashirikishwa pia ukuhani na ufalme wa kimungu. Na huku ndiko kutaweza kuwapa uwezo wa kutafuta wito wako kwa ujasiri, ukijua kwamba mimi nimechaguliwa na Mungu. Hata kama kuna vidhambi dhambi na vitenda, unakuta unapambana na dhambi zako, unatamani uishi kwenye mstari, lakini unashangaa unaenda kilomita 2 unarudishwa 5 nyuma. Unasema ee Mungu, mimi naweza kuwa padri kweli? Hapana. Katika udhaifu wako huo huo Mungu anaweza kuleta neema. Amemuita Paulo akiwa njiani kwenda kuangamiza Wakristo. Kile kitu ambacho Paulo alikuwa anakichukia kuliko vyote, anaishia kukipenda kuliko vyote. Kwa hiyo hata katika dhambi zako Mungu ana uwezo wa kukubadilisha mpaka ukashangaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujitambua kwamba wewe ni nani, na hapa ndipo unapoweza kufanya jambo. Tambua kwamba wewe ni mteule wa Mungu, umechaguliwa na Mungu. Hata kama umetoka kabila lipi, hata kama umetoka eneo lipi, wewe ni chosen, ni mwana pekee wa Mungu, kama vile Yesu alivyotangazwa na Baba wakati wa ubatizo, huyu ni mwanangu mpendo wangu, msikilizeni yeye. Hiyo msisahau. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni taifa, ni mtoto pekee wa Mungu, umechaguliwa na Mungu, epuka kabisa, usikubali mtu akudharau. Kama kuna kitu ambacho unapaswa Ulinde kama mwanachuo ni watu kukuandamine. Don't let anyone to undermine you. Just take you just like a carpet. Mtu tu aje ajipangusie matope juu yako. No, don't allow that. Don't allow. Usikubali. Wewe ni mwana pekee wa Mungu. Tena kwa njia ya ubatizo amekupa ukuhani na ufalme na unabii. Usijidharau. Kuna wale watu wanaojidharau, inferiority complex unasema. Inferiority ni kitu kibaya sana. Kujihisi kwamba mimi naonewa, mimi watu wanipendi. Acha kujilisha sumu. Wakati mwingine pia tunakasirika kupita kiasi. Hasira ni adhabu unayojipa wewe mwenyewe kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Hasira ni adhabu. It's a self punishment that we give to oneself because of the wrongdoings of others. Watu wengine wanakosea, wewe unanuna. Kwani wewe umekosea? Unanisumbua nini? Nani amekushika? Kinachotoka nje hakimfanyi mtu kuwa najisi. Kinachomfanya mtu najisi kinachotoka ndani. Yesu alishasema hakuna mtu anaweza akatenda dhambi kwa niaba yako. Ni kama kunywa maji. Huwezi kumwambia mtu naomba ukasaidie kunywa maji kwa niaba yangu. Lazima unywe mwenyewe. Dhambi lazima uitende wewe. Mtu akitenda kitu kosa huko, afu ukaanza kukasirika, tayari wewe ndio unayetenda dhambi. Lakini jifunze kutokukasirika mno. Kuna watu wengine tunajiumiza kwa sababu ya mapungufu ya watu. Onya, karipia, lakini don't torture yourself. Hasira nini inatafuna mwili, inatafuna moyo. Nashangaa mtu hata unenepi, yani umekakaa tu, sura imekunjamana kama kibabu, unazeeka tu kila siku. Nini? Una shida gani wewe? Unaumwa au umefanya nini? Eti nimenuna kwa sababu wameacha kuniita. Nini unanuna hivi? Acha kujiua wewe. Unawajua binadamu? Unawajua binadamu vizuri. Eti nimenuna kwa sababu watu wamenisengenya. Wewe unajua kusengenywa wewe? Unafahamu hiyo kitu? Kusengenywa ni vigezo na masharti kuzingatiwa kwa mwanadamu yeyote. Ukishazaliwa tu hivi, umezaliwa tiring tam. Kwanza hata kabla hujazaliwa, kwanza unaweza kusengenywa wakati unacheza tumboni kwa mama. Sisi kitoto kinaumbe hiki. Sema kwa sababu usikii tu. Unacheza cheza kwa tumboni kwa mama unafurahi. Unasikia mtoto msumbufu huyu. Umeshaanza kusengenywa huko ndani. Umeshaanza kusengenywa, hujui. Wala ukumainde kwa sababu ukusikia. Sasa hivi umezaliwa, umesengenywa, umesikia, yani hulali. Hulali. Unalala upande huu, unageuza Mungu. Nimefanya nini? Yahweh, Lord. Mimi nina shida na nani? Unajiongea tena upande huu. Wewe kama utatoa machozi kwa sababu ya kila kosa unalopitia kwenye maisha, utatoa machozi mpaka utakuwa kipofu. Kuna wanadamu wasiokoma kukubwekea. Usijibu mbwa anayebweka. Mbwa anayebweka huwa hajibiwi. Ukipita karibu na geti la mtu, mbwa akibweka haugeuki kuwa mwizi. Si unaenda zako tu na safari yako. Wow, wow, wow. Siku hizi unaringa sana, unajifanya una hela. Tangu lini mbwa anayebweka akajibiwa? Nenda na mambo yako, elekea na shughuli zako. Kuna watu hawakosi kitu cha kuongea kuhusu wewe. Sasa wewe kazana kuwafurahisha watu, utaona jinsi utakavyoumia. Unataka watu wakupigie makofi kila unachokifanya, wakwambie yeah, you are so cute, you look nice, you look neat. Vaa nguo yako unajijua kabisa, nimejiangalia kwenye kioo nimependeza. Sio usubiri watu wakwambie you look neat. Wewe nenda zako, jiamini, siko uchi, basi Mungu ananisaidia na maisha yangu. Lakini unatembea tu unaangalia angalia, jamani hata mjaniambia nimependeza, utachoka. Binadamu unawajua vizuri. Jifunze kudili na maisha yako. Epuka kujidharau au kudharauliwa na mtu. Kuna kuumizwa na mtu, lakini kuna kujiumiza mwenyewe. Kwepa yote haya. Maudhi kutoka wanadamu hutaweza kukwepa.
Lakini chunga wewe mwenyewe ndiye unaye kipimo cha maudhi. Itategemea umejipimiaje. Unaweza kukuta kitu ni sisimizi, wewe ukakigeuza kuwa tembo. Utaumia zaidi. Jifunze baadhi ya mambo mengine kuyapotezea. Jifunze kwenye maisha kuyapotezea ili uwe na amani. Linda sana amani yako. Buy peace by all means. Nunua amani ya moyo wako kwa namna yote ile. Kwa hiyo wito wako ni wa muhimu jamani. Wito wako ni wa muhimu sana. Usikubali mtu yote akuonyeshe kwamba wewe ni mtu wa, wewe ni taifa teule, umechaguliwa na Mungu, ni kiumbe kitakatifu. Wala mtu yote asikuandamine eti kwa sababu yeye amesha win-win maisha. Hapana, kila mtu anaitwa kipekee pekee. Kwa hiyo usiogope. Wito unatoka kwa Mungu. Ni tofauti na kumtafutia mtu kazi. Mfano nikutafutia kazi TRA, ukipata, pengine ukipokea mshahara nategemea hata unitoe hapo kidogo nini, unishukuru. Lakini wito hakuna mambo hayo. Kwenye wito ni unaitwa na Mungu, unaelekezwa tu na mwanadamu mwenzako anakusaidia kuelekeza kama Eli umuelekeza Samuel, lakini hakuna kudai kwamba eti mimi ndio nilikufanya ukawa padri si nani au ufanya sister ukawa sister ukaoa. Hapana, wito ni mwitikio wa mtu binafsi kwa Mungu. Kwa hiyo wito unatoka kwa Mungu. Petro anatuambia kwamba wito ni kutoka kwa Mungu. Kijana, unapotambua kwamba wito ni wa Mungu na sio wa mtu fulani, hakika utaweza kufika mbali. Utaweza kutumikia bila kuchoka. Mimi nakumbuka tukiwa advance, tulikuwa seminari, tulikuwa darasa moja, tulikuwa darasa letu kidato cha sita, tulikuwa 26. 26. Wakati tunatembea tembea tunapiga story, yani kila mtu anaelezea nitakuwa nani. Mbona nasema mimi lazima nioe. Na kweli wengi wameoa. Wale walikuwa wanasema tutaoa na nini, wameoa. Yaani fikiria darasa la watu 26 tumekuwa mapadri watatu. Watatu. Mimi walikuwa wananiambia wewe Prosper, wewe padri tu. Wewe huwezi kuoa. Alafu Prosper najua ukiwa padri nitakuta tu umepangwa kwenye vigango vya chini huko. Nitapita hapo na mke wangu nikiwa kwenye gari na kutimulia vumbi afu na kupungia hivi. Tunacheka tu ile kuchekeana, chekeana, kuchekeshana. Tunaambiana hivi. Kwa sasa mimi ningefuata mkumbo kwa sababu eti nataka na mimi nikae na mke wangu nitimulie watu vumbi. Hamna. By the way, huku ndio tutawatimulia vumbi vizuri zaidi. Kwa sababu ukiwa padri hata kama hujui kuendesha lazima utaendesha tu gari, lazima. Lakini ukiwa mtu wa ndoa kuna hatari ya kutokuendesha ujue. Kuna hatari, unaweza kuwa tu unapanda boda ya mtu. Basi nisiongee zaidi jamani, sikatishe mtu yote tamaa. Lakini kila mahali kila kitu kinawezekana. Ila jali sana wito wako. Jitoe kwenye mobu. Vijana wengi wanapenda sana kufuata mobu. Wanachosema wengine, ukikimbia na mbwa mwitu unabweka kama wao. Ukihudhuria kwenye sherehe ya nyani wakati wa kucheza mziki lazima utaguswa na mkia. Umeenda kwenye sherehe ya nyani, imefikia wakati wa mziki, nyani wanaanza kurusha mikia yao, lazima utaguswa tu. Sasa wewe ukiamua kukaa na watu ambao pengine yani wao ni kuongozwa na Keivanti, yani vipombe kalikali, utaanza kuwa hivyo hivyo tu, kushindana shindana kwenye vinywaji vikali. Ukikaa na watu ambao wanashindana shindana kwenye kusali novena nini, utafanana kama hao hao. Kwa hiyo ujue ni wapi unapokaa kupalilia wito wako. Lakini wa mwisho kabisa kumalizia ni wewe. Ni wewe. Mimi nimekaa katikati ya watu darasa la tuseme shule ya msingi, darasa langu ni mimi mwenyewe ndio nimekuwa padri. Peke yangu ndio padri. Lakini si kwamba wengine walikuwepo, ila sasa nimejisimamia mwenyewe peke yangu. Sikutaka kufuata watu wanasema nini. Na wewe hivyo hivyo, tambua wewe ni wito unatoka kwa Mungu. Mungu anakuita kipekee. Kijana, ukijua tangu mwanzo kwamba unapoingia kwenye wito wako, pengine wa ndoa au padre au hata unapofanya kazi yako ya ualimu, pengine ukishatambua kwamba wito huo ni wa Mungu, basi utapata moyo sana wa kuendelea kuishi vizuri.
Vijana watatiwa moyo na wewe jinsi unavyoishi vizuri, watu watakuiga wewe jinsi unavyoishi vizuri. Hii inaweza kuwasaidia kutambua watu wengine, kutambua njia zao na kumrudia Mungu na kuwaita na kugusa maisha ya watu wengi. Ukuhani wa kifalme, kuelewa jukumu lao kama ukuhani wa kifalme kunaweza kuwahamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika jumuiya yao ya imani, kuwatumikia wengine na kutafuta njia za kupatanisha na kuleta upendo na neema ya kimungu kati yenu. Ninyi mnakaa vioni huko, kukosana, kugombana inaweza katokea. Lakini ikiwa ni wewe ni mmoja unayesali ambaye uko karibu na Mungu, utashangaa kwamba unawagusa wengi sana na gusa maisha ya watu wengi na utawavutia wengi. Ukijitambua wewe ni taifa takatifu, umeitwa kuwa mtakatifu. Vijana wanapojua kwamba wito ni mtakatifu, yani ni mtazamo wao, hata mtazamo wako wewe utabadilika na kuwa ni katika mwelekeo wa kiutakatifu. Mtaanza kukazia wito wa kiutakatifu, huku kunaweza kuwaongoza vijana wengine kuishi kwa viwango vya juu. Watu wakapunguza dhambi, utakatifu ukazidi. Mali ya pekee ya Mungu. Pale vijana mnapotambua kwamba mnathaminiwa na Mungu na kwamba Mungu anawaona, hii itakufanya kujisikia amani sana, kwamba wewe usifikiri kwamba Mungu hakuoni, anakuona wewe ni mali ya Mungu, uko chini ya mamlaka ya Mungu. Kama nilivyosema, ukiwa mke wa mtu fulani, ukiwa mume wa mtu fulani, sisi ni Wakristo, tuko chini ya mandate ya kimungu. Watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Watu wangu. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Hebu soma tu hapo kidogo. Hapo mwanzoni tu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ndio maana yake unaitwa kwa jina la Mungu. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Umepata? Ehe. Soma.
Neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Hapo hapo. Hiyo tu. Ikiwa watu wangu, japo anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Mungu anataka tujinyenyekeshe. Wakiomba, kuomba tujui kuomba vizuri, mwalimu wa sala ni Roho Mtakatifu. Kunitafuta uso, bali mimi nikutazame uso wako. Hamjui wimbo, bali mimi katika haki niamkapo. Nani ana sura ya kushibisha hapa mwenzetu? Nani jamani ambaye tukimwangalia tutashiba? Yupo? Nishibishe kwa sura yako. Hapa Mungu anataka kutuambia kwamba tuwe na sura nzuri tunapowatazama wenzetu. Sura yako inaweza kainjilisha. Kuna watu kazi yao ni kuwa serious, kujifanya serious. Wakati mwingine unaweza kukuta unataka uheshimiwe kwa kuwa serious. Unajifanya umekula pini. Pini gani? Kuwa kawaida tu, salimia watu, sura yako tabasamu, onyesha upendo. Sio saa zote unajifanya tu ndita tu kama unafikiri mwanajeshi unasomea nani hapa? Tuko mapendo daima, daima mapendo. Daima mapendo. Pendo sana. Pendo sana. Pendo. We. Hebu achia tabasamu. Mungu hajakuumba unakunjia nani ndita hapa. Ukiutazama uso wako lazima ushibishe kama wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu uso wake unashibisha. Kuna watu ukiwatazama unakata tamaa kabisa. Unakata tamaa, unasema hilo jicho alilonipiga, Mungu. Hajaongea lakini roho inauma. Unaona? Usiwe hivyo. Unajua kuna watu hawaongei lakini akifanya akupiga tu chap, unasikia kama amekurushia jiwe. Unaweza kumfukuza mtu kwa mawe akarudi, lakini ukamfukuza kwa kumtazama jicho moja tu na asirudi. Kuna watu wako hivyo. Kwa hiyo mali ya pekee ya Mungu, watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sisi tumeitwa kwa jina la Mungu. Pale Wale vijana wanapotambua kwamba wanathaminiwa na Mungu, kunaweza kuwapa vijana uhakika na nguvu ya kuendelea na wito wao hata wanapokabiliana na changamoto. Nyakati hizi kumetokea tabia za watu kutengana au kuacha wito fulani kwa sababu tu tumejiunga kwenye maisha ya kujitangaza tangaza mno. Tunajitangaza mno kupita kiasi na kujiweka kwenye mtandao kupitiliza. Na sasa hivi mitandao inafundisha vitu. Ngoja nikupe password ya kuishi na mchumba wako. Ha? Kwanza usimuonyeshe kwanza unampenda sana. Usimuonyeshe. Ukimuonyesha kama unampenda sana, utaumia wewe. Atakutesa, atakupiga mapigo. Na kweli watu wanatembea hivi. Sasa baba nampenda mchumba wangu lakini hanipendi baba. Hebu niombee basi hata anipende. Kumbe ameangalia kwenye mtandao amepewa password yetu. Jifanye hata usihangaike asubuhi, usio wa kwanza kumsalimia. Wewe hata kama unajisikia kitu kinakusukuma kwamba muandike message, usiandike. Vunga. Atapiga mwenyewe. Maisha ya mapendo yamekuwa ni ya kutesana, sio tena ya kufurahi. Kama unajua kwamba huyu mtu unampenda na umekufa fi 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 fi, na yeye anakupenda, jiachieni, pendaneni. Mtesi na mteswa. Ukiteswa leo, kesho kutwa zamu yako. Nimejifanya, unajua unanichukulia poa kwa sababu nimeamua kuja kwako leo na utanitafuta. Unaondoka. Moyoni huko nyumbani unasema Mungu wangu, sio utanitafuta, nimemwongea vibaya. Yes. Naomba tu hata niandikie message. Unaugulia moyoni. Si aniandikie tu jamani. Hii kwa nini nimeongea yale maneno? Unakutana mwingine naye huku moyoni anasema na simtafuti na nione. Kwa hiyo ungeweka maiki kwenye moyo hapo ungesikia maneno yanayoongelewa. Lakini sasa mnajidanganya nini? Pendaneni. Onyeshaneni wazi na kupenda. Una pua nyeusi na mimi na nyeusi hapo, hiyo hiyo. Ishini. Watu mnakuwa watumwa, mmeingia kwenye mapendo lakini mnakuwa watesaji, mnatesana. Si unajua ule usemi kila mtu ana panya wake. Paka alipewa mshumaa akaambiwa shika, mulika. Alipokuwa anamulika nyama ikaletwa hapo ya kitimoto. Paka akaendelea kushika mshumaa. Kaletwa maziwa fresh yakako pembeni, paka akashika mshumaa. Ikaletwa nyama ya samaki, paka akaendelea kuwa mvumilivu. Ikaletwa nyama ya ng'ombe, paka akaendelea kuwa mvumilivu. Ghafla panya akapita, akarusha mshumaa, akakimbilia panya. Aliweza kuvumilia nyama zote na maziwa fresh, lakini panya alipopita hakuweza kupita. Ndivyo ilivyo. Unaweza kujifanya umesimama sana, mimi sina msimamo, niko na Bwana Yehova. Sali, ngoja panya yako apite kama utamkumbuka Yehova. Kuna siku panya anapita hapo, unachakikia, unavurugwa, ukiambiwa nani wewe? Ndio, si huyu alikuwa anasali anatukemea. Shindwa kwa jina la Yesu. Sasa hivi ameshindwa kujikemea mwenyewe. Ndivyo ilivyo. Ikitokea kuna wakati itatokea, pengine Mungu anakupa panya wako sasa. Yule ambaye ukimuona yani unaona huwezi. Hata ukijaribu hata kuongea unaona kabisa yani sina nguvu juu yake huyu mtu. Huyu mtu ni panya wangu kabisa. Sasa unakuta wewe ni panya wako na yeye pia anakupenda. Mmependana. Alafu mnaanza kutesana eti. Sikuandiki message. No. Achana na mimi. Mmekosea kitu kidogo tu mnanuniana wiki nzima. Na bahati mbaya sana mnasoma mko bachi moja. Na hata viti mnavyokaa sio mbali kidogo. Unaamua kuhama kupeleka. Yaani si Mungu alivyo mwema wa ajabu. Wakati unatoka nje, unatoka darasani hivi na yeye ndo anaingia. Hamna mahali pa kudiverge, mnakutana na size. Kama wanangu, ninyi vijana, Mungu atawajalia muingie kwenye maisha ya ndoa pengine au hata kwenye maisha ya mahusiano. Acheni kujipa vidonda vya tumbo na pressure. Kama unampenda mtu mpende kweli. Na wewe kama unapendwa, reciprocate the love. I scratch your back, then scratch mine.
Hakuna mapendo ya kutesana hapa. Kama unapeleka watu vitani. Mtu yuko bado kuna masomo yanatesa. Sapu ziko za kutosha. Bado tena kuna kusapua kwenye mapendo. Na kuna watu wamesapua kweli. Unapigwa benchi kwanza afu unakuja kurudia tena mtihani baadaye. Unaomba msamaha unarudi tena. Huko ni kama kusapua kwenye mapendo tu. Sasa msiingie kwenye mapendo ya kutesana. Mapendo yana nguvu. Upendo una nguvu kuliko mauti. Paulo anawaambia Korinto, ni nani, ni kitu gani kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni mauti? Hamna. Kwa hiyo ikitokea ninyi mmeingia kwenye mahusiano, msitesane. Na mwaka jana tena niliwaambia kule, ilikuwa ni wapi? St. Joseph si. Nikawaambieni epuka kucheza na maisha ya mtu. Kama umempenda mtu na unamwambia kwamba nitakuja kukuoa na mimi, yani ndio kile, unashangaa anapokea vihela vyake kutoka nyumbani, anakupa na wewe anakulisha na nini, mnalishana. Mwishoni unakuja kumaliza chuo, unaambia kwa kweli sijisikii kukaa na wewe. Kirahisi tu, sijisikii. Hujisikii? Nasikia kama nimepata mwingine, naomba tu yani. Mtu alikuwa amejizatiti, amejiwekeza, ni kama amewekeza yani. Unampiga chini na kuambia huyo mtu atabaki na manunguniko mbele ya Mungu. Yaani atalia mbele ya Mwenyezi Mungu. Atakuwa anakushtaki kila siku kwa Mungu. Na ndio maana baadhi ya watu walioacha huwa hawapati baraka. Wanapata mwanamke mwingine, si mwanaume mwingine huko, anaolewa huko na kivurugi ambaye ni kila siku mateke na mangumi. Kumbe huko ameacha laana ya mtu anayenungunika moyoni. Ye Mungu, Joni wangu nilivyokuwa nampenda, baba nilitumiwa hela, mama aliuza ndizi tatu akanitumia, nikampa ile hela yote, hela yangu ya boom nilimkopesha, akaanzisha vibanda vyake, sasa hivi amefanikiwa, ameniacha. Mungu, nitazame kwa jicho la huruma mwanao. Oh. Joni hajali wala nini. Mungu huwa anasikiliza sala za watu. Epuka kutengeneza maisha ya kushtakiwa kwa Mungu kwa kuwaumiza watu. Ukiingia kwenye relationship, dwell in it, kaa huko. Na ikiwa imeshindikana na unaona kabisa ngoma haiendi, mwambie mwenzako kwa upendo, muage vizuri kwa heshima. Na wewe unayeambiwa acha kuwa king'ang'anizi. Oh, mimi ni wewe tu, moyo na roho na miguu nini. Bora umwambie ukweli, umwage bila kujimwambafai, bila kumuumiza. Hata yeye mwenyewe wakati ametulia anasema lakini ametumia busara kunieleza, lakini kuliko kumforce. Naona kuliko kumforce, nimeona afadhali ameniaga basi, japo naumia lakini ameniaga, kuliko kumwambia kuanzia leo it's over. Unapiga simu upokelewi, unaandika message hamna, unaenda kwao yupo nyumbani lakini watu wanakuambia hayupo. Hiyo ni mbaya sana. Nimeona watu wanaumizwa kwenye mapendo, wanateseka kweli. Mapendo yana nguvu, usicheze na hisia za mtu. Na huku chuoni huku unapokuwepo huko, msicheze na hisia za watu. Ndio maana unasikia kijana amekunywa sumu. Usifikiri ni rahisi, upendo una nguvu. Kama mtu amekupenda akili na moyo na nywele na shu, kama mtu amerukia kwenye dimbwi. Sasa wewe unacheza na wito wake. Kwa hiyo ndugu zangu, wito, tengeneza wito wako vizuri. Haya basi, vijana wafanye nini basi ili waweze kukuza wito wao? Ufanye nini ili uweze kukuza wito wako mwanangu? Kwanza kabisa, ifikie mahali ujionee aibu. Wewe mwenyewe jionee aibu. Jionee aibu pale unapokuta kwamba tabia zako hazionyeshi ukomavu. Unajua kuna ukiwa chuoni huku, kuna baadhi ya vitu ukivifanya utaona kwamba hizi tabia hazionyeshi ukomavu wote. Jionee aibu unapoona kwamba tabia kama hizi, yaani pale unapojikuta kwamba maisha yako unayoishi una miaka pengine 25, 22, 23, halafu bado unafanya kama vile mtoto wa miaka 15. Jionee aibu. Au unakaribia miaka 30 lakini bado unafanya vitu kama mtoto mtoto hivi.
Hapana, sifanye hivyo. Bado unapenda vitu vya utoto utoto? Hapana. Lazima utambue kwamba yapo mabadiliko ya wewe yanayoendelea. Lazima ukue kuendana na umri wako. Kuna baadhi ya vitu unabidi uviache, vile vya kitoto lazima uviache. Kuna utani utani ambao unabidi uuache, ule wa utoto utoto uuache. Wewe ni baba ujae, ni mama ujae, ni padri, ni sister ujae. Kwa hiyo anza kujionea aibu kwa baadhi ya vitendo ambavyo unavifanya ambavyo unaona kabisa si vya kikomavu, uvianze kuviacha. Penda kutembea na watu wa umri wako. Fanya mambo yanayolingana na umri wako. Sasa hivi kuna wazee wanafanya vitu ambavyo haviendani na umri wao. Ndio nafikiria labda ni wale wahuni wa zamani wamezeeka nadhani. Mfano wale wahuni wa zamani wakizeeka wanakuwaje? Si wanakuwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo umri wako uwe mkomavu. Sala na tafakari. Vizuri uwe na muda wa kusali na kutafakari. Ni lazima kijana uchukue muda ili upate kutambua wito wako vizuri. Ujijue vizuri, na hii itahitaji sala na tafakari na hata kufunga wakati mwingine. Kuchagua njia ya maisha sio kitu kirahisi. Nahitaji kumshirikisha Mungu. Kuingia kwenye mambo ambayo yanagharimu maisha yako yote sio kitu cha kuamua kwa siku moja. Lazima utafakari. Vijana ni lazima wajifunze kutumia muda katika maombi na kutafakari ili kutambua wito wao, kutafuta mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu, na usiogope kuomba mwongozo kwa wale waliokuzidi. Omba ushauri wa hapa na pale. Ushirikiano wa jamii. Vijana, usijitenge sana na mambo ya kanisa. Uingie basi kwenye vikundi kama viwawa. Usiogope kusoma masomo kanisani. Unaogopa nini? Au kuchukua sadaka. Inafikia eti wakati tupeleke, unashangaa kijana tu yuko kule nyuma amekaa, alafu ameinamisha kichwa, hata haamki kupeleka sadaka. Hivyo hivyo tu anafurahia tu kuwapisha wenzake kwenda kupokea komunyo. Arudi, nendeni mtanikuta, nendeni mtanikuta. Haifai. Ushirikiane na wenzako kwenye mambo ya kijamii na hasa mambo ya kikanisa. Huko ndiko utakakopata nguvu. Usiogope kushirikiana katika semina za kiroho au washauri ambao wanaweza kutoa usaidizi na mwongozo katika mchakato wa utambuzi wa wito wako, kama vile Samueli alivyofahamu wito wake vizuri kwa kuelekezwa na Eli. Na hii itakufanya wewe mwenyewe uweze kusaidika vizuri na kufahamu wito wako vizuri. Haya jamani, kuna swali? Kabla ya swali, kuna sister mwingine ameingia tena, anaitwa Sister Miriam. Sister, karibu huku mbele. Naona ni wahamasishaji wa mito. Wakitoka hapa bila sister hapa mtalipa, na waambieni. Ehe, hawa ni masista wa shirika moja, Sister Miriam na Sister Ansila. Jamani, kuna mtu anataka kuwa sister? Tukiwa watoto tunaambia nani anataka kuwa sister? Mbona wengine mlinyosha hapa, najua kabisa mlinyosha. Mbona sasa hivi hamnyoshi? Mnajifanya eti tumeelewa. Basi sister, karibu sana. Ngoja nimalizie hapa afu niwakaribishe. Na sehemu ya pili namalizia mimi, nataka nimalizie kabisa, mnipe maswali, lakini pia huku nikiendelea tutakuwa tunafanya kama collab hivi na masista. Ukiwauliza maswali unaweza kuuliza pia maswali masista pia wakajibu swala linalohusu usista, upadre, mimi nikakujibu. Kuhusu ndoa unaweza kuniuliza hata mimi nitakujibia. Utaanza kusema kwani father wewe umeoa? Sio hivyo. Sio lazima upractice kile unachokiongea. Ndio ile ya kusema kwamba ukinywa sumu utakufa. Sio lazima ninywe nife ndio mjue kwamba sumu inaua. Nitawaambieni baadhi ya mambo ya ndoa ambayo ni uhalisia wenyewe, sababu nishaka parokiani ninajua vizuri tu. Basi Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24.
Wakolosai 3:23-24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kumtumikia Bwana, si wanadamu, mkijua ya kuwa mtapata thawabu ya urithi kutoka kwa Bwana na Kristo Bwana mnayemtumikia. Wakolosai 3:23-24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kumtumikia Bwana, si wanadamu, mkijua ya kuwa mtapata thawabu ya urithi kutoka kwa Bwana. Bwana ndiye anayetoa risiti. Wema unaotenda hapa duniani wa kumtumikia Mungu, risiti zake zote utazikuta mbinguni. Ni Kristo Bwana mnayemtumikia. Ndugu zangu, hiki pia ni kifungu kingine ambacho kinachowahimiza waamini kuona kazi yao au wito wao kama vile ni sawasawa na kufanya ibada na kudumu na kuhudumu kwa Mungu. Huu ni moja ya mistari ambayo pia inapaswa uielewe vizuri, hasa kwa vijana, ili basi mtakapopewa jukumu mtambue kwamba kazi ni sala, kazi ni wito, na malengo sio tu ati kupata mshahara mzuri, bali pia kutangaza ufalme wa Mungu. Wewe mfano ukiwa daktari, uhudumie watu vizuri. Sasa hivi kuna madaktari wamezoea vifo. Wakiona mtu amekufa wanaona kawaida tu. Yaani hawaoni hofu yote. Wakiona mgonjwa ambaye yuko mahututi wanaona kama ni ndugu yake tu aliyekufa tu. Yaani kama anafanana na yule aliyekufa jana tu. Kwa hiyo hawana hofu yote wala hawachangamki kuokoa uhai. Lazima wewe kama mtu mwenye hofu ya Mungu, lazima upambane na afya za watu. Kupata pesa sio lengo kuu la wito au kazi ufanyalo. Lazima upate pesa kutoka kwenye kazi takatifu. Siku hizi kuna kazi ambazo sio takatifu, nyingi zina uchafu. Watu wanauza mboga ambazo wamepiga dawa, hata waogopi wanaua wenzao, alimradi wapate pesa. Watu wanauza nyama ambazo wamepaka formalin, ile dawa ya kuhifadhia maiti, hawaogopi, kisa wanafukuza nzi na kadhalika na kadhalika. Lengo kuu ni Mungu apate utukufu na heshima. Hivyo basi, wapo Wakatoliki wengi ambao wamefanya vizuri hadi kila mtu akaishia kuliheshimu kanisa Katoliki. Wapo ex-seminarians waliofanya vizuri sana kwenye wajibu wa kiserikali hadi wakaishia kulipatia sifa kanisa Katoliki la Tanzania. Hii yote ni kwa sababu walitambua kwamba kazi yao ni wito mtakatifu. Na wewe kama mwana TMCS, tambua kwamba wewe unapaswa uonyeshe kwamba ni Mkatoliki uliyekuwa grounded kwenye Ukatoliki. Hata ukitoka chuoni ukienda kufanya kazi, tayari kabisa watu waseme kweli huyu mtu ana Mungu ndani yake. Nasi tutambue kwamba hii kazi ni huduma, kazi ni sala, kazi ni wito. Mtume Paulo aliandika barua kwa Wakolosai alipokuwa gerezani huko Rumi, karibu mwaka wa 60 mpaka 62 BK, baada ya Yesu. Kanisa la Kolosai lilikuwa linakabiliwa na changamoto kutokana na mafundisho ya uongo na lilihitaji kutiwa moyo ili kupata uimara katika imani yao. Paulo anasisitiza ukuu wa Kristo na umuhimu wa kuishi maisha yanayoakisi imani yao haswa. Katika kanisa la mwanzo, wengi kati ya walioandikiwa barua hizi na Mtume Paulo walikuwa watumwa na watumishi tu, wakifanya kazi chini ya mamlaka ya mabwana zao au binadamu mwingine. Paulo aliwataka hawa watu wawe mfano, yani wakafanye hadi wale matajiri zao waogope. Kuna mfano mmoja, kuna tajiri mmoja alikuwa na msongo wa mawazo sana, alikuwa yuko gorofani juu, akawa anachungulia kwenye dirisha, akamuona mfanyakazi mmoja ambaye ameletewa chakula na mke wake. Akaona mke wake amekuja, wakagonga, wakakumbatiana, karibu, akamletea chakula. Akawa anatazama tu kwenye dirisha tu. Na akashangaa yule, baada ya kupewa kile chakula akasali. Akamshukuru Mungu kwa ile chakula, akaanza kula, akawa anapiga mchapo. Baadaye akamwangalia, akajiuliza yeye mwenyewe, akasema mimi nina kila kitu, nina pesa, nina mali, lakini sina raha kama wale watu pale chini. Kwa nini sina raha? Baadaye akajisikia akasema, mbona yule alivyopewa chakula alisali? Baadaye akajiuliza, sio kwa sababu sina Mungu ndani yangu.
Naye akaanza kwenda kanisani. Alianza kwenda kanisani, akaanza kusali. Kule akapata amani. Mwishoni akamfuata yule kijana akamwambia, unajua kuna siku mke wako alikuletea chakula, nikakutazama dirishani jinsi ulivyokuwa na amani. Mimi mwenyewe nina mali, wewe huna hata kitu. Unafanya kazi kwangu lakini una raha kuliko mimi ambaye nimekuajiri. Kwa hiyo huyu mfanyakazi alifanya mpaka yule aliyemwajiri akaongoka bila hata kujua. Na wewe utatoka hapa utaenda kufanya kazi kwa watu ambao hata hawamwamini Mungu. Lakini jinsi utakavyokuwa unafanya kazi utaweza ukahubiri mpaka watu wakajiuliza huyu huwa anasali wapi? Na ndio maana mara nyingi hata sisi mapadre huwa hatuhubiri vizuri kama masista. Masista hawashiki maiki na kuongea mbele ya watu, lakini mara nyingi sisi ndio tunashika maiki. Lakini kiuhalisia hawa wanahubiri vizuri kuliko sisi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna siku wanatoa hizi nguo zao. Mimi nikipata joto hapa chap naenda kuvaa tu jinsi hapo, apige na nini. Nikipita hapo wanasema huyu mshikaji wa wapi? Nikipita sokoni wala hamna mtu anahangaika na mimi. Lakini sister popote sokoni kule na vitunguu ni kama kengele na mgongo bom bom bom. Shela ile la lolo. Watu wanauliza nani yule? Hao ni wanani hao? Ah, masista. Oh, masista. Mungu. Kwa hiyo hawaolewi. Watu wanaanza kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya maisha yao, kwa sababu tu ya kuwaona. Kwa hiyo Paulo aliwataka hawa watu wenye walio chini yao wawe mfano, yani wawafanye hadi wale matajiri zao wawe waamini wa Kristo kutokana na uaminifu wao. Yani waishi vizuri kiasi ambacho yani watagusa maisha ya watu mpaka wenyewe washangae. Umuhimu wa hii aya ndugu zangu kiteolojia, Wakolosai 3:23 mpaka 24 hii ndio sema inaangazia vipengele kadhaa muhimu vya maadili ya kazi katika waamini wa Kikristo na inakazia mambo yafuatayo. Ya kwanza, jitihada ya moyo wote. Paulo anawahimiza waamini kufanya kazi kwa moyo wote. Kazi unayoifanya kwa moyo, yani unaifanya vizuri kwa amani sana. Uifanye pia kukiwa na mtazamo wa kimungu, utafanya vizuri zaidi. Tambua kabisa zawadi utakayopata kwenye wito wako ni uzima wa milele. Hicho ndio cha muhimu. Tambua kila wito zawadi yake ya mwisho ni uzima wa milele. Kwa hiyo jamani, kwa jinsi unapojisikia, ukisaidiwa na neema ya Mungu, ukisaidiwa na wanadamu wenzako, ukisaidiwa hata na ndugu zako wengine, unaweza ukaitika wito wako kwa Mungu vizuri. Epuka mobu. Epuka mobu. Epuka kufuata mkumbo. Ishi maisha yako ambayo unaona Mungu ameniitia katika hili na unaona ni sawa kabisa kabisa. Basi kwa namna pekee niwakaribishe sasa dada zangu hapa. Angalau kabla sijawakaribisha tuulize maswali kidogo ambayo yatajumuisha pia na kina dada hapo.
Mapendo, mimi nilikuwa na swali moja tu.
Daima.
Father ameelezea kwamba mtu anatenda dhambi yeye mwenyewe. Swali langu ni kwamba je, kwa nini kosa la Adamu na Eva lilirithishwa kwa vizazi vyote?
Aha. Dhambi ya kurithi. Yaani wewe kwanza umetoa jibu hapo hapo. Kwa nini kosa la Adamu na Eva lilirithishwa kwa vizazi vyote? Ni kwa sababu sisi kwanza tumetoka pale kwenye ile damu yake pale. Damu. Na ile tofauti ya dhambi ya asili na dhambi nyingine, dhambi ya asili ilitendwa mara moja tu. Haitendwi na sisi, ila ilitendwa na wazazi wetu. Kwa hiyo ikabaki ni chapa na tukairithi. Unairithi kwa wewe kuwa mwanadamu. Unashiriki kwenye ile laana ya kwanza ya wazee wetu. Na wa kwanza kabisa kutenda dhambi, viumbe vya kwanza kabisa kutenda dhambi ni nani? Waraka wa Yuda. Hebu soma waraka wa Yuda mstari wa 6. Waraka wa Yuda mstari wa 6. Mtajua viumbe vya kwanza kutenda dhambi ni, tusikie viumbe vya kwanza kutenda dhambi.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu.
Basi umeshaelewa ni viumbe vya kwanza kutenda dhambi. Ni malaika ambao walishindwa kulinda makao yao. Na hao malaika tunajua Mungu aliumba malaika wote walikuwa wema. Tulisoma kwenye katekisimu. Lakini alimuumba Lucifer. Lucifer alikuwa ndio kiongozi, alikuwa ndio choir master wa baraza la mbinguni. Na huyu choir master alikuwa na uwezo wa kuimba sauti 7 mwenyewe kwa wakati mmoja, at a go. Yaani akifungua mdomo zinasikika sauti 7. Kwaya zetu zina sauti ngapi? 4 tu. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne. Lakini Lucifer akifungua mdomo anaimba sauti 7 at a go. Lucifer alikuwa anaongoza baraza la mbinguni. Mmoja wapo ya wanateolojia wanajaribu kuuliza, hivi ni kosa gani alilofanya Lucifer mpaka akalaniwa na Mungu? Wanasema hivi, Mungu aliwaita malaika akaanza kuwaelezea mpango wake. Moja ya mpango aliowaelezea, aliwaambia kwamba mimi nina mpango wa kuumba viumbe vingine ambavyo viumbe vitaitwa mwanadamu, lakini viumbe havitakuwa na akili kama ninyi. Malaika wao wanaumbwa wakiwa all knowing, wanajua. Ndio maana ukitenda dhambi unasema kwani mimi ni malaika? Ni kwa sababu malaika wao wanafahamu. Kwa hiyo hata malaika Gabriel alipokuja akamwambia salamu uliyejaa neema, alikuwa anajua Bikira Maria amejaa neema na mwili wake hauna nafasi yote ya dhambi. Maana kila mahali pamejaa neema kiasi ambacho hakuna sehemu yote ya dhambi. Basi Mungu aliwaumba malaika wote walikuwa wema, akawaeleza mpango wake sasa, na mpango wa kuumba mwanadamu ambaye viumbe hivi vitakuwa vina utashi, havitakuwa na akili kama ninyi, ila kazi yenu nyinyi malaika itakuwa ni kunitumikia mimi na hivi viumbe, ndio kazi yenu kuu. Hapo ndio Lucifer akasema hapana, siwezi kusujudia viumbe, kutumikia viumbe ambavyo ni kama ambavyo viko chini yangu. Majivuno ya Lucifer yakaanzia hapo. Mungu pia akamwambia, na mpango mwingine wa pili, ninataka nafsi ya pili ya Mungu ije ichukue mwili wa hivi viumbe nitakapoviumba. Kwa hiyo Lucifer akachagua bora niwe mfalme kuzimu kuliko kuwa mtumishi mbinguni. Kwa hiyo vita vikaanza mbinguni. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, malaika Mikaeli anaongoza baraza la mbinguni kumng'oa Lucifer mbinguni na kumtupa kuzimu. Sasa baada ya Lucifer kutupa kuzimu, akawa sasa anasubiria mpango wa Mungu. Mungu akaumba Adamu na Eva. Akasema, ha, ameumba vile viumbe ameviumba, ngoja sasa. Akaamua kumfuata Eva kwa sababu anajua Eva ni wa mwisho kuumbwa, hana uzoefu wa Edeni. Akaenda akamwambia eti, unajua mtu akisema eti, unajua eti bwana, yaani yaani kama unachukulia simple tu, eti Mungu amesema eti nini? Yaani eti Mungu amesema eti msile matunda ya mti wa katikati. Eva akasema, Eva alijibu vibaya kwa sababu aliongeza maneno kwenye maneno ya Mungu. Na Kumbukumbu la Torati nafikiri sura ya 2 mstari wa 6 inasema maneno ya Mungu hayapaswi kupunguzwa wala kuongezwa. Hakuna Biblia takatifu imeandikwa na mikono ya wanadamu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini kuna wakati unaweza kusoma Biblia ukaona kuna vimakosa fulani. Hakuna mtu yoyote mwenye ruhusa ya kuedit Biblia. Upumbavu wa Mungu una hekima kuliko mwanadamu. Kwa hiyo ukiongeza neno lolote kwenye maandiko ya Mungu hairuhusiwi. Lucifer akamuuliza Eva, eti Mungu alishasema ukila mkila hakika mtakufa. Yaani ni maneno makali sana. You will surely die, moth to moth.
Kwa Kiebrania, you will surely die, mtakufa. Sasa anakuja eti Mungu amesema mkila mtakufa. Eva akajibu akasema Mungu amesema. Akajibu vibaya. Mungu amesema tusile matunda ya mti wa katikati wala tusiuguse. Mungu hajasema. Yaani kana kwamba vile una shoti ukigusa hivi unapigwa shoti pap. Wala msiuguse, msije. Yaani msije mkajifia bure, msije mkafa. Kumbe Mungu alishasema hakika mtakufa. Kwa hiyo akajua, akashindwa kuyakanusha, kuyasema maneno ya Mungu vizuri. Pale ndio Lucifer akamwambia, Lucifer anayakumbuka lakini ayakanusha, anasema hakika hamtakufa. Pale ndio Eva anatenda. Eva angekataa lile tunda, unaona bado dhambi imetendwa na Eva mwenyewe, kukubali ushauri. Hata wewe mtu anaweza kukushauri uingie kwenye dhambi, ni jukumu lako kukubali au kukataa. Ukikataa uko safe, ukikubali umedhamiria wewe mwenyewe. Kwa hiyo Eva akakubali, alipokubali akamshirikisha na mume wake. Pengine mume wake angekataa, mambo yangekuwa tofauti, lakini akakubali kwa sababu alikuwa anampenda. Na wewe uangalie, usije ukajifanya kwa sababu unapendwa na sweetheart wako ufanye kila kitu anachokuambia. Naomba ukoma usiponikubalia kuanzia basi mimi na leo basi oh. Anakupiga gap ya siku mbili bila kukupigia hata simu. Basi haya nimeona mama. Ndio hivyo kama ulivyosema. Nini? Mmenielewa sana tu, mnajifanya mnaniangalia hapa, mnajifanya mjanielewa. Mmenielewa. Unakuta umetoka zako huko Rombo, huko sijui Rombo wapi, mtakatifu wa Mungu, mtoto wa Kichaga huko, umekuja huko, tumsifu Yesu Kristo. Unaongea tu una amani yako. Umezoea tu unavaa nguo zako ndefu mpaka kule kama Bikira Maria aliyotoroka mbinguni, mtakatifu fulani. Ghafla unakuja unakaa huko chuoni, unapata huko rafiki yako anaanza kukusumbua na nini na nini, unasimama, mimi nina mpango wa kuwa sister. Unakomaa, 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 unaenda mwaka wa kwanza unatoboa, wa pili katikati inakuwa kama vile meli inataka kuzama. Vuta nikuvute, unakutana na mpanya wako. Hey Mungu, mimi nimekuwekea nadhiri Baba, mtimizie aliye juu nadhiri. Unavuta, Mungu, sinaomba nisitende dhambi. Unahangaika. Baadaye ghafla unaenda mwaka, unakaribia mwaka wa tatu, unataka kuanza wa tatu, huyo naanguka. Mara ya kwanza tu hapo hapo malaika wa Bwana akampasha habari Maria. Hapo hapo tu umetesti mitambo tu, na hapo hapo akapashwa habari. Unaanza kusema Mungu. Kwanza afu unatoweka hewani, wazazi wanakutafuta uonekani, uko wapi? Wanafikiri ndio anamalizia chuo, wanaanza kutafuta nini, wanasema baadaye unaona aibu na nipo chuo ndio namalizia, kumbe unajiandaa kujifungua. Tafuta hela ya kununua mabeseni ya kujifungua. Baadaye unabidi umalizie baadaye na nini. Unaogopa aibu, unaogopa kurudi nyumbani kwa kutumia pesa unapokea, lakini basi, lakini unajikumbushia jinsi ulivyokuwa na adabu yako. Kwa hiyo kumbukeni ambayo mliambiwa na wazazi wenu. Msidanganywe na hawa wanaume wana maneno matamu hawa. Wazee mnaniangalia nini hapa? Ndio nyie. Watu wanajua kuongea, lakini wanangu, kuna watu wanajua kuongea. Kuna watu... Bikira Maria alikingiwa dhambi na Mungu, ni mpango wa Mungu. Lakini wote tuliozaliwa na wanadamu tunarithi hii dhambi ya wazee wetu. Hawa ndio wa kwanza, ndio walioumbwa kutoka kwenye matope. Na yeyote yule anaye emanate from them lazima atarithi hii dhambi. Kwa hiyo dhambi nyingine zote zinatendwa na wewe mwenyewe. Umeelewa? Swali jingine? Karibu.
Asante. Mimi swali langu ni kipengele cha wito wa ndoa. Kwa mfano kama sisi vijana na asilimia kubwa tuko Kuwa tuko katika labda mazingira ya vyuo, tunapambana na maisha ya vyuo, lakini pengine kuna mtu aliwahi kujiengage katika mahusiano alafu akapatana na mtu wake pasipo kujua wito wake uko wapi, lakini baada ya muda ikifika, pengine akatana na huyo mtu katika mazingira ambayo tuseme kwamba labda ambayo hawajapendana wao kwa wao, kwamba bwana, mimi tumeridhiana tuachane mimi na wewe hivi na hivi. Tukazungumzia kwenye issue ya kuachana pale, kutakuwa labda kuna misingi ambao ya laana ambao waliacha, lakini huyo huyo mtu baadaye pengine kama ni kaka au ni dada akagundua wito wake labda ni usista au ni padri. Je, endapo aliachana katika macho ya aibu, atafanya vipi kuhusiana na kufuta ile laana au kurudi katika kujipatanisha na yule mtu alafu aendelee na maisha yake ya utawa?
Issue ni hapo, ni aga vizuri. Yaani issue ni hiyo. Aga vizuri. Kama umejua una channel nyingine, aga vizuri, acha kujimwamba fai. Ukiaga vizuri afu mtu akakuwekea noma afu akakasirika, hiyo haikuhusu. Lakini ukiwa mkweli, mwambie jamani, mimi ngoja nikueleze ukweli. Tena kwa utaratibu, kwa heshima. Taendelea kukuheshimu, taendelea kukusalimia. Jua tu kwamba tumeshashirikishana maisha mengi, lakini mimi sasa hivi nataka nikawe padri. Kweli nasikia Mungu ananiita moyoni mwangu. Wewe padri wewe? Ndio. Padri. Mbona kuniambia? Ndio nimesikia wito hapa katikati. Ndio nimesikia wito hapa katikati. Hamna, wewe ng'ombe kabisa, nguruwe mkubwa, anachukia, anaacha kukusalimia kabisa. Huna hatia. Yeye na mara nyingi huwa wanakuja kurudi. Anakuja kumwambia siku ile nilikuwa unajua, unaweza kukuta Mungu anambariki pia. Mungu alivyo mwema, anaweza kubariki akapata mume mwingine akaolewa na nini, maisha yakawa mazuri. Baadaye akaja kukupigia simu akamwambia, jamani nisamehe siku ile, unajua tena utoto, ujana, unajua nilikutukana, unajua nilikuwa nakupenda, sio mchezo, haikuwa rahisi na nini, maisha yakaendelea. Lakini ukiondoka kwa kujimwamba fai, unajitafutia laana mwenyewe. Toa taarifa vizuri kwa usahihi, aga vizuri, jua kwamba mwanadamu mwenzako ana moyo vile vile. Epuka kuumiza watu ili ujipatie baraka. Kiaga vizuri na wewe pia unajisafishia njia, unajiombea baraka pia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata wito ubadilike wiki mbili kabla ya ndoa, bado kuaga inahitajika sana. Ukiona ukisema mwenyewe anaweza akazimia, basi tafuta watu wawili watatu wenye hekima muongee naye, muagane vizuri. Usiwaze tu kwa upande wa wanaume, kuna wanaume pia huwa wanaagwa. Usifikiri tu ni wanawake ndio wanaagwa. Wapo wanaume pia wanaoagwa. Hiyo inakuwa ngumu kweli. Na hasa mwanaume akiwa anajua amempenda binti, unaitwa kwenye kikao cha kwenda kuagwa. Wakati tunajua wanaoagwa ni wanawake. Wanaume unaitwa pale unaambia kuanzia leo bwana nimekupa kibuti mwenzeko. No more. Na hapo tena ukuta ushajisacrifice. Ataumia sana. Ndio maana ukitaka kuwini lazima uende pole pole. Kwanza kumuelewesha kidogo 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 mpaka aelewe. Kwa hiyo baba, namna ya kuaga ndio itakayokupa baraka. Sawa eh? Swali jingine. Milele amina.
Basi baba, mimi nina maswali mawili, ambapo swali moja linajikita katika wito na swali lingine basi tunahitaji utupe elimu ya kitu ulichokizungumza. Swali la kwanza, kama tunavyofahamu, waseminari baada ya malezi wanaelekea kusoma falsafa kwa miaka 3 na baadaye wanaingia teolojia. Katika falsafa waseminari wanasoma mambo ambayo like atheism, wanasoma mambo ambayo kwa namna fulani yanadhoofisha imani. Kwa mfano relativism, kwamba hakuna ukweli wa kudumu. Kumbe wengine wanasoma existentialism, nihilism, mambo mengi ambayo yapo katika falsafa yanayodhoofisha kuendelea kuamini baadhi ya vitu. Je, hilo lina mchango gani au lina umuhimu gani wale kusoma mambo hayo? Na baadaye watu wakija kuondoka seminarini wanakuwa ni watu ambao ni atheist sana, yani wanapinga kwa sababu walishapata elimu ya juu. Swali la pili linajikita katika Biblia. Nimekunukuu umesema kwamba haturuhusiwi kuongeza chochote katika Biblia. Vipi kuhusiana na canonical ending? Kuna baadhi ya mistari katika Biblia Mfano Injili ya Marko sura ya 16, ukisoma Biblia ya Kigiriki imeishia aya ya 8, lakini Biblia hizi za kawaida ukiangalia kuanzia aya ya 9 hadi 20 imeongezwa na wanaweka mabano. Vipi kuhusiana na hizo? Pia kusoma ile simulizi ya yule mwanamke aliyetoka katika uzinzi, Biblia za awali haipo, lakini ipo. Ukisoma Matendo ya Mitume pia kuna sehemu wameongeza 8:37, wakati Filipo anamwambia mtu aamini ndio abatizwe. Je, hizo zinakuwaje hizo canonical entries ambazo kama uangalie Biblia ya Kigiriki basi unakuta kuna baadhi ya mistari haipo, au kuna baadhi unasoma Biblia unakuta imetoka aya 38 imeingia aya 40, aya 39 haipo. Asante.
Aha. Tuanze hiyo mambo ya relativism ya philosophy. Kwa mfano, hebu assume wewe umeongea hapo nihilism, relativism, alafu mimi sikusoma hivyo vitu. Na unaniuliza hapa kwa mfano, tuassume. Ingekuwaje? Na sijui. Ingekuwa shida. Tunasoma vitu ambavyo tunajua tutakutana navyo. Kuna watu ambao ni relativist. Wako hivyo. Yani they believe what they believe. Na hawamwamini mtu. Kila wanachokutana nacho wanaamini ndio at this time ni ukweli ni huu, sio kinyume chake. Sasa lengo la kusoma philosophy ni kuprovoke akili. Na ndio maana mtu ambaye amesoma philosophy, pure philosophy, yani akiwa bungeni anaweza kawatesa na watu. Atawatesa hadi ana uwezo. Unajua anasema kama zile falsafa zile, anasema people are pregnant with answers. What do you have to do? Just provoke them to deliver. Watu ni wajawazito wa majibu, lakini hawana mganga wa kuwazalisha ili waweze kuzaa. Waulize maswali ili wajifungue majibu walionayo. Sasa philosophy inamsaidia padri kujua kwamba kuna mambo, kuna wanafalsafa kama hawa walisha kufanya vitu kama hivi, kuna uzushi kama huu, kuna hawa walioshaongea hivi na hivi, shaongea hivi na hivi. Katika utume wangu kama padri, katika utume wa padri atakutana na watu wenye silika kama hizo hapo. Kwa hiyo ataweza kupambana nao akijua kabisa kuna jambo kama hili lishatokea. Kama hujui, mtu anaweza akakuchanganya, akakuuliza maswali, akakuwekea kitu ukaanza kushangaa shangaa tu. Lakini ile kusoma na kuelewa ni kitu kizuri sana. Kinakufanya uwe na critical mind. Lengo la philosophy sio kukufanya uwe, na ndio maana ikitokea umeacha upadri ukiwa philosophy, haukupozwa na theology, unakuwaga mtu mbaya sana. Yani unakuwa ni philosopher, you question everything. Unajua philosophy is all about wondering why things are the way they are and not the other way round. Kwa nini, what makes good good? Unasema something is beautiful. What makes beauty beauty? What are the components of beauty? Is there any absolute beauty? Tukasema hiki kitu ni kizuri. Kwa sababu wewe unaweza kusema huyu mke ni mzuri. Mwingine akaja kusema hamna, hamna. Hamna. Yaani ndio umeoa huyu. Kumbe wewe ndio unaona panya wako ndio umekufa fu. Sasa philosophy kazi yake ni kujibu maswali magumu ambayo wakati mwingine, na ndio maana nasema philosophy does not bring any food to the table. Ni kupambana, kuulizana. Na Paulo alimwambia Timotheo, epuka ubishi wa bure. Philosophy kazi yake kubwa ni kufanya ubishi wa bure. Kuhusu what's the principal cause, what's the first cause. Wakati dunia ikiwa, what will be the cause of the world? Who caused God? Who is the cause? Mungu ni ndiyo Mungu yupo. Yeah, does God exist? Yes, he exists, but who caused him to be? And that causer, aliye cause God, who is the causer behind that causer? Unaenda kinyume mpaka unapasua kichwa, una jicho linasimama. Hiyo ni philosophy. Philosophy ni kwa ajili ya kuprovoke uwe na critical mind, uwe mtu wa kutafakari kabla ya kujibu, uwaze, utoe majibu yaliyo mazuri. Kwa hiyo ni kazi yake kubwa ya philosophy ni hiyo, na haina lengo la kumfanya mtu atheist, haina lengo la kufanya mtu ambaye asiyemwamini Mungu. Ikikuingia vibaya, ni kama kina Karl Marx alivyosema, religion is an opium for the people. Ikikuingia vibaya vile vile kama dini, Ndio maana kuna watu fanatics. Dini ikikuingia ukawa mtu wa dini kupitiliza, unachukiza. Yaani unashindwa kutumia reasoning. You have to, the reasoning and faith should collaborate. They are like two wings of the same bird. They do fly together. Kuwaza, kufikiri na imani yako lazima viende pamoja. Ukiwa mtu wa imani kupitiliza, yaani utashangaa utakutana na kifuniko cha bia hapo unasema shindwa kwa jina la Yesu. Umezidi. Shindwa. Unaangalia watu wote unasema wazinzi nyie. Dhambi wa mwisho. Kwa hiyo hujatumia akili vizuri. Tumia akili na imani vizuri, vishirikiane. Faith and reason should collaborate. Lazima vikae wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo lengo la philosophy ni proper reasoning ya mapadri. Ndio maana huwezi kukutana na Padri Kilaza. Hukuti Padri Kilaza. Labda tu anajua jambo, labda anashindwa. Kuna watu ambao hawajui kuongea kwa ujasiri, lakini si kwamba hajui, anajua. Ukimpa karatasi akuandikia, atakuandikia vizuri sana. Kuna ambao wanajua kuongea kwa karatasi, kuna ambao wanajua kuongea kwa mdomo. Kwa hiyo philosophy kazi yake kubwa ni kupambanua akili, kujua pia challenge za dunia na nini, na kuuliza maswali. Na ikitokea kuna mseminari ameacha, basi ukiachia philosophy, ndio maana ukitoka philosophy unaenda theology, ukapoze ya teolojia, elimu ya Mungu. Na unaweza kutumia pia philosophy ku reason out the faith that you are believing in. Yaani imani yetu sio imani ambayo haina kufikiria. Imani yetu unatakiwa utumie pia reasoning within your faith. You have to reason out what you are believing in. Unakirizo, unakiwazia pia, unakipambanua pia. Kuhusu tena unapaswa ujue hivi, lazima watu wote walishukuru sana kanisa Katoliki. Kwa sababu kanisa Katoliki ndio waliofanya mchakato hata Biblia ikaandikwa. Usifikiri kwamba eti Biblia ili automatically dini zote tulikuja tukazikuta. Hapana, kuna mambo, kuna baadhi ya vitu vimeokotwa huko maeneo yanaitwa Qumran, parchments zile watu wamefungua, wametumia lens miaka na miaka kuedit, kuandika mpaka itokee Biblia, maandiko matakatifu. Na kuna vitabu vingi vimeachwa. Kuna mpaka Injili ya Yuda Iskarioti, mpaka Injili ya Petro, kuna mpaka Injili ya Maria Magdalena. Na vitabu vilivyo kwenye Biblia ndio vimeidhinishwa kwamba ni inspired canonically, kwamba vinaruhusiwa na kanisa. Na vingine vyote hivyo ambavyo unakuta Biblia nyingine vina vitabu nusu, sijui vingine aya fulani zimeeditiwa, kuna wengine ni haya hizi sects zilizokuja baadaye. Wengine wanasema sisi hatuchukui vitabu hivi, hatuchukui kitabu hiki hapa. Mfano kitabu cha Danieli sura 14 kwenye Biblia nyingine hazina. Vitabu cha Tobiti, vingine vyote vile havipo kwenye baadhi ya Biblia nyingine, lakini unaweza kukuta ni Biblia ya Kiluteri, sio Deuterocanonical books hazipo. Kwa hiyo vyote hivyo si kwamba eti kama nilivyosema, nimesema Biblia ni maneno ya Mungu yaliyoandikwa na wanadamu. Mwanadamu amehusika katika kuandika na katika kusoma Biblia. Maneno ya Mungu ni matakatifu. Ukiondoa Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu ni kati ya kitu kitakatifu kuliko vyote duniani, ni Ekaristi. Kinachofuata kwa utakatifu ni maneno ya Mungu. Na maneno ya Mungu akisema thus says the Lord, ni Mungu amesema, you are not allowed to edit alichokifanya, alichokisema Mungu. Yaani ni matakatifu na yachukuliwe kama yalivyo. Sasa bahati mbaya sana au ni nzuri, maneno haya ya Mungu yameandikwa kwa mkono wa mwanadamu. Na kama tunavyofahamu mwanadamu si mkamilifu, ana mapungufu. Kwa hiyo kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu, unaweza kusoma mahali ukaona kuna baadhi ya mistari pengine imejirudia, ukatamani kuyarekebisha. Hakuna mtu yoyote, wala sio papa wala askofu yoyote wala padri yoyote ana ruhusa ya kuedit Biblia.
Upumbavu wa Mungu ni hekima inayozidi mwanadamu. Kwa hiyo hata ukiona maandishi sijui kitu gani, ukiona Biblia baadhi ya mistari sijui haipo nini, ujue tu ni watu tu wamecheza na dini zao tu, hawataki baadhi ya mistari wameamua kuedit tu, hawataki. Kitabu cha Makabayo hakipo, jua tu ni watu wanaokimbia pengine ufufuko wa wafu, sijui vitu gani, kuombea marehemu au vitu kama hivyo. Lakini maandiko, Biblia, mistari iliyoandikwa, hakuna mtu yeyote, hata kama mistari imejirudia mara kumi kumi, na mahali unaweza kaona kikosa fulani, huruhusiwi kuedit neno la Mungu. Na neno la Mungu ni tofauti na neno la mtu yeyote, la mwanadamu. Ndio maneno matakatifu. Baada ya Ekaristi, kinachofuata kwa utakatifu basi ni maandiko matakatifu. Jamani, nawakaribisha masista. Najua maswali yanatosha. Yanatosha. Naona pia mapadri wameanza kuingia. Ni wazi kwamba muda umeisha. Muda wangu umeisha. Ni Ansila, una jambo la kuongea? Hebu hamasisha mito kidogo. Na kuna masista wengine pia jamani, njoni huku.